Serikali ihakikishe TRA inakuwa na takwimu sahihi za mauzo ghafi ili halmashauri ziweze kukusanya kiwango sahihi cha ushuru wa huduma. B. Serikali ihakikishe kuwa halmashauri zinakusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.65 kutoka kwa mawakala wa ukusanyaji mapato. E. Serikali ihakikishe halmashauri zote zinafanya usuluhishi wa madai yote katika mfumo wa LGRCIS yenye jumla shilingi bilioni 45.02 ili kujua wadaiwa halali wa halmashauri na wadaiwa wasio halali ili waweze kuondolewa katika mfumo kabla ya tarehe 30 Machi 2025. F. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya ZARAS katika mikoa yote zifuatilie na kubainisha mashauri yote yaliyopo TAKUKURU yanayohusishwa na fedha zilizokusanywa kwa kutumia mashine za POS ambazo hazikuwasilishwa benki na kuhakikisha kiasi cha shilingi bilioni 6.17 kilichokusanywa kwa POS kinawasilishwa benki kabla ya tarehe 30 Juni 2025. Mheshimiwa Spika, kuhusu usimamizi usioridhisha katika matumizi ya fedha za umma pamoja na akaunti ya amana, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote hazifanyi malipo yasiyo na stakabadhi za kielektroniki kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 36(1) cha sheria ya utozaji wa kodi sura 438. B. Serikali ihakikishe halmashauri ambazo zilitumia jumla shilingi bilioni 5.16 katika shughuli ambazo hazikukusudiwa zirejeshe fedha hizo katika akaunti ya amana kabla ya tarehe 30 Juni 2025. Serikali ihakikishe halmashauri ambazo zilitumia bilioni 1.95 zaidi ya kiasi kilichowekwa katika akaunti ya amana kurejesha kiasi hicho cha fedha kabla ya 30 Juni 2025. Kuhusu madeni ya halmashauri kutolipwa kwa wakati, Bunge linaazimia kwamba serikali, yani Wizara ya Fedha, ilipe madeni yote ya watumishi na wazabuni yaliyohojiwa na CAG kwa hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2023. B. Serikali ihakikishe halmashauri 47 ambazo zinadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 21.8 kinachotokana na mikopo ya KKK zinarejesha fedha hizo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili na halmashauri nyingine ziweze kupata fursa husika. Kuhusu tathmini ya rasilimali watu na mishahara, Bunge linaazimia kwamba serikali ilipe malimbikizo ya mishahara ya watumishi yenye jumla shilingi bilioni 11.4. A. B. Serikali iwasilishe katika mfuko ama taasisi za PSSF, NHIF, mfuko wa hifadhi ya jamii, mfuko wa fidia wafanyakazi na taasisi nyingine jumla ya deni ya bilioni 4.013. Lakini vile vile serikali iangalie upya utaratibu unaotumiwa na mfuko katika kutoza adhabu ya ucheleweshaji ili kuweza kuclear hii hoja ya adhabu ya bilioni 32.07. Kama nilivyosema awali, natambua tumefanya marekebisho ya katiba, ya sheria inayohusiana na huu mfuko, basi tukafanye kazi hii ili kuweza kutoa hizi fedha ambazo ni adhabu kubwa, kupunguza ama kuzimaliza kabisa. Kuhusu ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 na mapungufu katika usimamizi wa mikataba, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote nchini zinazingatia kikamilifu matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura 410 pamoja na kanuni zake. Kuhusu mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inatenga bajeti ya kutosha ili miradi ambayo haijakamilika yenye thamani ya shilingi bilioni 206.89, samahani, inakamilika ili thamani ya fedha miradi iweze kupatikana.
B. Serikali iondoe dosari zote zilizoainishwa na CAG kwa miradi ambayo imekamilika lakini haijaanza kutumika ili miradi hiyo ianze kutumika. C. Serikali itoe mwongozo utakaoweka sharti la lazima kuhusu upelekaji wa fedha za miradi ya maendeleo kutoka katika mapato ya ndani pamoja na namna fedha hizo zinavyopaswa kutumika, kufanya ufuatiliaji, lakini kuchukua hatua za kinidhamu pale ambapo miongozo husika inakiukwa. Aidha, fedha zote kutoka mapato ya ndani ambazo hazijapelekwa katika miradi ya maendeleo zipelekwe kabla ya tarehe 30 Juni 2026. Kuhusu changamoto ya uendeshaji wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote ambazo hazikuchangia 10% ya mapato ya ndani katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanachangia kabla ya mwezi Juni 2026. B. Kufikia tarehe 30 Juni 2026, serikali ihakikishe mikopo iliyotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo haijarejeshwa yenye thamani ya shilingi bilioni 79.76 iwe imekusanywa. C. Serikali iendelee kufanya maboresho ya kanuni mpya wa utoaji na hizi mpya ziboreshwe ili wakati ikianza kutoa mikopo vile vile ianze na halmashauri chache. Kuhusu changamoto katika usimamizi wa mifumo ya kielektroniki, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe halmashauri zote nchini zinakuwa na wataalamu wa kutosha ICT wenye weledi, kuhakikisha mifumo yote inayotumika katika ngazi za halmashauri inasomana na kunakuwa na maboresho ya mara kwa mara ya mifumo ili kuziba mianya ya upotevu wa fedha za umma. B. Serikali ihakikishe halmashauri zinatenga bajeti ya kutosha ili vituo vyote vya kutolea huduma za afya vifungwe mfumo wa GoTHOMIS. C. Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI itenge bajeti ya kutosha ya usimamizi wa mifumo ya kielektroniki inayotumika katika mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kuhusu tathmini ya uwekezaji wa halmashauri katika benki ya DCB, Bunge linaazimia kwamba A. Serikali ihakikishe mabadiliko ya sheria yanafanyika ili benki ya jamii ya Dar es Salaam iondoke kutoka kuwa benki binafsi na iweze kuwa katika orodha ya mashirika yanayosimamiwa na msajili wa hazina, kwa kuwa serikali kupitia taasisi zake ina umiliki wa hisa kwa 63%. Serikali ihakikishe taarifa za benki ya jamii yani DCB ziwe zinawasilishwa kwa CAG kwa ajili ya ukaguzi, kwa kuwa serikali ni mwanahisa mkubwa katika benki hiyo. C. Serikali ifanye tathmini ya kina juu ya ufanisi na utendaji wa benki husika na kuona iwapo kuna tija ya taasisi zake kuendelea kuwekeza katika benki hiyo. Mwisho, kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyotolewa na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa, Bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze kikamilifu mapendekezo yote yaliyotolewa na CAG katika taarifa ya mwaka wa fedha unaoishia 30 Juni 2023.